Jambo wanafunzi, mhali gani? Natumai mko buheri wa afya. Karibu katika shughuli za Kiswahili gredi ya 5, shughuli ambazo tunaangalia mada ya sarufi katika wakfishi. Kwani mada ndogo tutaangalia alama ya kiulizi. Katika lugha ya Kimombo tunasema question mark. Hii ndiyo alama ya kiulizi. Je, alama hii ni alama ipi ama hutumika vipi? Basi alama ya kiulizi ni alama ambayo huwekwa mwishoni mwa swali. Baada ya swali tunaweka ama tunatumia alama ya kiulizi ili mtu yoyote ambaye anasoma apate kujua kwamba hili lilikuwa ni swali. Tunatumia alama ya kiulizi mwisho wa swali. Ni alama ya uwakifishaji ambayo huwekwa mwishoni mwa swali. Mwishoni mwa swali tunatumia alama ya kiulizi. Ni vyema kuweka alama hii ili yeyote ambaye anasoma sentensi ile apate kujua kwamba hili ni swali. Mifano katika sentensi: unapenda mchezo upi? Unapenda mchezo upi? Weka alama ya kiulizi. Swali lingine, jina lako nani? Jina lako nani? Alama ya kiulizi. Mfano wa tatu, mbona unalia? Mbona unalia? Alama ya kiulizi. Mfano mwingine, je, unapoanza na je, hilo ni swali. Je, unamfahamu huyu? Je, unamfahamu huyu? Je, unamfahamu huyu? Kati yenu wawili, ni nani bora? Alama ya kiulizi. Kati yenu wawili ni nani bora? Kumbuka, unapotumia alama ya kiulizi, mtu ambaye anasoma sentensi hiyo ama swali hiyo, akiona alama hii anaweka katika akili yake kwamba hili ni swali. Basi atakapolisoma atalisoma kama swali. Kwa mfano, unapenda mchezo upi? Na wala sio unapenda mchezo upi. Jina lako nani? Mbona unalia? Je, unamfahamu huyu? Kati yenu wawili ni nani bora? Basi alama ya kiulizi huwa inatumika mwisho ama inatumika wakati ambapo unauliza swali. Natumai tumelifahamu somo hili. Basi ningependa kuwapa zoezi ambalo mtakifisha sentensi kwa kutumia alama ya kiulizi. Akifisha sentensi hizi. Tumia alama ya kiulizi kuakifisha sentensi hizi. Sentensi ya kwanza, yule ni mzazi wa nani? Yule ni mzazi wa nani? Tumia alama ya kiulizi. Swali la pili, chakula kipi ni kitamu? Chakula kipi ni kitamu?
Swali lingine ni ugonjwa upi hatari? Ni ugonjwa upi hatari? Swali la nne, mwalimu wako ni nani? Mwalimu wako ni nani? Weka ama tumia alama ya kiulizi. Swali lingine, je, ni kitambaa kipi? Ni kitambaa kipi cha kupenga kamasi? Kumbuka, kupenga kamasi ni nahau ya usafi ambayo tuliweza kusoma katika somo letu la hapo awali. Basi hili ni zoezi ambalo mtalifanya mkiwa pale baada ya kusikiliza somo hili letu la leo ambalo tumejifunza uakifishaji kutumia alama ya kiulizi. Natumai somo hili limefahamika na muwe na wakati mwema.